Viviparity, oviparity, ovoviviparity. Wanabiolojia hapa tayari wamenifahamu, lakini wapo wachache ambao pengine bado hawajanifahamu. Tupeane faida zaidi, mtazamaji. These are modes of reproduction. Yaani tukitaja haya maneno ni aina za uzazi. Wacha nikupe faida. Kabla ya kiumbe kuwa kikubwa, kulitokea mambo mengi hapo mwanzo katika mfumo wa uzazi. Mbegu ya kike inapokutana na ya kiume ndani ya tumbo la mama inatokea fertilization. Baada ya fertilization kunatengenezwa kile kiinitete, kwa kitaalam kinaitwa embryo. Sasa baada ya kutengenezwa hichi kiembryo kinaanza kudevelop. Kwa hiyo kina develop mpaka kinakuwa kiumbe kikubwa. Hapo ndio kinazaliwa au kinaanguliwa kama kilikuwa katika yai. Sasa ile fertilization kutokea ndani ya tumbo la mama, halafu ile zygote kudevelop, kufanya development ndani ya tumbo la mama kupitia ile placenta, yani ile hali ya kiumbe kufanyiwa mambo yote ndani ya tumbo la mama alafu kikazaliwa kikiwa alive. Hawa viumbe wa namna hii ndo wanaitwa viviparous, na huu mfumo unaitwa viviparity. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Mfano wa viviparous ni mamalia. Viumbe wote wa mamalia isipokuwa wawili tu. Mamalia ni kama sisi binadamu, mbuzi, ng'ombe, ngamia, tembo, panya, sungura, kondoo na ng'ombe, simba, chui na kadhalika. Kwa hiyo wote hao wanakuwa wanahifadhi kitoto kupitia placenta, halafu kikazaliwa kitoto kikiwa alive, isipokuwa mamalia wawili ambaye ni duck-billed platypus na anteater. Hawa wao ni mamalia, lakini wao wanataga mayai pamoja na kwamba mamalia. Na ukija ukiulizwa swali kwamba nitajie mamalia ambao wanataga mayai, basi ni hao wawili, duck-billed platypus na anteater. Wao hao hawatumii placenta, wanazaa kwa kutumia mayai. Kwa hiyo hawapo katika hiyo viviparity. Je, oviparous ni nani? Oviparous ni wanyama ambao fertilization inafanyika ndani, lakini development, yani mtoto ana develop nje ya mama yake. Baada tu ya kukutana na wazazi wake, kile kitoto, yani kile kiembryo kina